Radio Citizen, chemichemi ya ukweli.
Melo.
Hapa hapa ndani ya Jambo Kenya na watia. Wasemaje kama wanita?
Haya. Tuonyeshe tu kidogo barazani.
Hey, barazani leo jamani. Yaani ndugu zangu wanaume mtanishangaza sana.
Ndio wakutwitwa anze kutwitwa kutuma rafa watume haraka. Hata naona Shata Boy yuko area, QT yuko area pia nao leo watachangia.
Sasa
Leta mada.
Basi msikilizaji, kwenye mada barazani ni mwanamume ambaye anaomba ushauri. Anasema kwamba siku zote baba yake mzazi akihitaji ushauri wowote ama akihitaji kusema chochote, hakuna siku anaongeaga naye, anapigiaga tu bibi yake simu. Yaani huyu bwana waga tu anakaa anasikia bibi yake wakiongea simu na baba kule nyumbani, akimwambia itabidi dadi ufanye hivi, itabidi ufanye hivi. Kama kuna maendeleo kule nyumbani, mzee anapigia daughter in law. Kama kuna pesa ambazo zinahitajika kule nyumbani, mzee anapigia daughter in law. Kama kuna ushauri wa chochote ambacho mzee anataka kifanyike kule nyumbani, hatapigia his son, atapigia daughter in law. Sasa hichi kitu kimemtia the husband kiwewe. Anaomba ushauri, anasema jamani, baba yangu na my wife ni simu kila mara, eti maendeleo, eti ushauri, eti kuomba na hela.
Huyo baba, huyo baba ni jifisi.
Nini?
Hapo kuna kitu.
Hela.
Kuna kitu.
Mwalo.
Huwezi kuwa, nyamaza. Huwezi kuwa unashughulika na bibi yangu. Huyo baba si yeye pia ako na bibi yake ambaye ni mama yangu. Mbona napigia pigia bibi yangu simu? Excuse me, mambo ya shughuli za boma, mambo ya nyumbani anafaa kunihusisha mimi, ndio nihusishe mke wangu. Lakini ukiona mwanaume saa yote anamuemea bibi yako, huyo mwanaume ni fisi ya hali ya juu.
Point of correction ni baba.
Baba yako unamuita fisi wewe?
Point of correction, huyu ni baba mzazi, kwa hiyo ni baba kwa huyu msichana, manake ni father in law. Kwa hiyo usifisi na useme anamhemea, ni father in law. Respect Mwala.
Nani alikuambia baba mzazi ana meno? Hiyo ni fisi.
No, Mwala, heshima.
Kitu no. Kitu cha pili, utakuta huyu mzee baba amegundua, ama baba in law amegundua kwamba msichana wake ana akili, ni mwerevu, ana ushauri mzuri. Kuna wanawake wengine ambao wamejaliwa sana, ni wanawake ambao wanashikilia boma vizuri, inasimama. Kwa hiyo utaona huyu baba si mjinga, ni mzee, amekaa na mke wake kwa muda wote, lakini saizi ameolewa mwanadada kwa boma ambaye ni chap chap, mwanadada wa kishua, akili ziko safi. Kwa hiyo huyu mzee ana utilize hiyo akili ya daughter in law.
Tusikizane hapa.
In short, Melody unasema baba hana shida, iko tu sawa.
Hana shida, iko tu sawa.
Mwala, wewe unasema huyu baba hafai.
Huyo baba ashughulike na bibi yake. Mimi pia nina bibi yangu. Achana na bibi yangu. Si ako na bibi yake.